MUONEKANO MPYA WA HARMONIZE ni swali sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Unaulizwa muonekano huo sasa hivi wa Harmonize amenoga ama amezingua? Lakini pia kama amezingua unadondoka na comments, kama kanoga pia comments pamoja na like za kutosha. Bana, watu wengi sana wanajiuliza mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwa wasanii. Unajua wasanii wanapenda kuwa na muonekano tofauti tofauti as the day goes. For example, leo kaonekana yuko na t-shirt na jeans, kesho hatotaka iwe vile, atabadilisha labda jeans ya bukta alafu labda na t-shirt, yana vitu vingine kama hivyo, lakini hatotaka ile ya jana ndo tumuone nayo leo. Harmonize amekuwa msanii ambaye watu wengi wanadai anajitahidi right now katika kutupia, lakini pia appearance, muonekano. Tunakumbuka bana, mimi nataka nikusogezee mionekano mbalimbali ya Harmonize. Kwanza ana muonekano akiwa amesuka, yes, akiwa amesuka ameka bleach, ambako watu wengi walipinga ile kwa sababu sio hadhi ya msanii kuweza kufanya hivyo, basi ndo aonekane mzuri ama kusuka ndo aonekane msanii. No, unaweza tuka pia vizuri kwa sababu ni msanii wa kiume, basi hainogi sana kusuka, sio lazima. By the way, maybe kama uko na dread, labda kama uko na dread tunasema it's fine kwa sababu ile inaruhusiwa, lakini kiukweli watu wakawa wanakataa. Sasa muonekano huu sasa hivi wa Harmonize kuonekana kwamba it's fine kanyoa, na kama tulivyoona alivyokuwa na ex wake ambaye ni Kajala, alisema ana muomba Mwenyezi Mungu sana Harmonize isije ikatokea tena akasuka kwa sababu hapendezi, alafu haifai kabisa za kimaadili. So tukaamini kwamba amembadilisha na ameweza kweli, and that's why katika huu muonekano mpya wa Harmonize tumeona mabadiliko tena. Ametoka katika kusuka kunyoa kawaida, ameingia sasa kunyoa hivyo, alafu ametupia kitu cha bleach. Bana we, amenoga, amependeza. Watu wanadondoka na comment zao za kutosha, wanasema Harmonize kanoga, sio kitoto, kwa sababu muonekano huo sasa hivi right now ana muonekano mzuri, difference na ilivyokuwa nyuma, kwa sababu wasanii kusuka watu wakawa wanaleta kama sound poa, so nzuri sana, so issue sana msanii kuwa na muonekano kama amesuka, yani inakuwa hainogi na vitu vingine kama hivyo. So sisi tukawa tunasubiri maybe another time in another moment tunaweza tukasikiliza kingine. Lakini pia unene pia imekuwa gumzo kwa Harmonize sasa hivi, watu wanadai kwamba anajiachia sana. So mafans wanahitaji Harmonize relax, asijiachie sana, ambapo hii itamsaidia yeye kuendelea kuwa mwepesi zaidi. Though ni mwepesi, lakini watu wanatamani awe mwepesi zaidi na aweze kujitahidi, kwa sababu ukiwa unafanya performance, wasanii wanapenda kufanya performance, lakini sasa lazima uwe na mionekano ya tofauti tofauti, ubunifu zaidi, lazima ujue kudance ili wasikuchoke, usistand in just the same place uliokuwa kama unafanya hip hop. Kwa msanii kama Harmonize muziki anaofanya, basi anatakiwa ajue kudance, yani awe na manjonjo, madoido ya kutosha, ili endelee kuvutia watazamaji na aweze basi kuweza kufikisha lengo ambalo unakuta amedhamiria pale ambapo anaamua kabisa kwenda kupanda kwenye stage ili kuwaburudisha. Sasa by the way, watu wengi wameweza kumshauri kabisa kwamba apunguze kidogo unene, lakini pia hiyo appearance sasa hivi inanoga kinoma noma, watu wamemsifia vya kutosha, and that's why nikasema nitakuwa mbinafsi nisiposhare na wengi story, nikueleze kinagaubaga, nikueleze namna ambavyo imekaa kwamba Harmonize ameweza kuombwa tu na mafans ya kwamba abaki na mtazamo huo alionao sasa hivi, muonekano huo, kwa sababu amekuwa smart, amekuwa mtanashati. By the way, watu wamependa the way ambavyo ameweza kuappear right now, hawajapenda sana ile ya nyuma ambayo alikuwa amesuka, na sasa hivi ndo amempongeza kamwambia right now bana we Harmonize umenoga. Ni kutoka kwa mafans, na mimi nikasema nikusogezee ili nao utupie lako lolote tu uweze kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Ametisha ama amezingua? Mimi ni mtetino wako Ania na we call it a day. Bye bye.